كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الفطرة خمس، وفي رواية خمس من الفطرة: الختان والاستحداد ونطف الإبط وتقليم الأظافير وقص الشوارب. Inshallah tunamuombea Sheikh Saad, Mwenyezi Mungu ampe shifa na ampe afya. Yeye ndo ambaye alikuwa anafaa kuwa hapa leo, lakini kwa sababu ya maradhi hakuweza kufanikiwa. Na inshallah wiki ijayo Mwenyezi Mungu bila shaka atamrudishia afya yake na atakuwa na sisi hapa. Na yeyote katika Waislamu ambaye anaugua, ana maradhi, ana matatizo ya kiulimwengu, ana matatizo ya kiuchumi, matatizo yake ya kijamii na familia zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaratulie matatizo yao. Na leo inshallah tutamaliza katika darsa zetu kuhusiana na masala ya kuchunga afya. Na leo tunafika katika vipengele viwili vya mwisho, naye ni usafi wako. Wanazuoni wanaita sihhatul abdan, maana yake personal hygiene. Usafi wako wa mwili ni kitu muhimu sana katika maisha yako na katika kuchunga afya yako. Ndio unaona, wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tuko ndani ya dini ya Uislamu, dini ya usafi. Hawa wengine hawana usafi, wanaishi na janaba. Mtu anatembea na kinyesi kwenye mwili wake, anapangusa na karatasi tu. Sisi alhamdulillah, wallahi tumshukuru Mungu sana, neema ya Uislamu. Hii ni dini ya usafi na inamuhimiza Muislamu kuwa ni mtu msafi. Bi Aisha radhiallahu anha anasema kwamba hakuna kitu ambacho Mtume Muhammad sallam alijali mbele ya wake zake kama usafi wa mwili wake. Alikuwa anajali sana hiyo. Mtume sallam katika maumbile yake, subhanallah, ye mwenyewe ameumbwa na Mungu, mwili wake inatoa harufu nzuri, lakini alikuwa haishi kupaka manukato, haishi kupaka marashi, hasatan akiingia ndani ya nyumba, ye mwenyewe ananukia ya kimaumbile, alafu anaongeza manukato juu yake. Ndio Mtume anasema, mimi napenda vitu viwili, napenda manukato, napenda marashi na nawapenda wake zangu. Mtume alikuwa anawapenda sana wake zake. Umefahamu? Ndio unaona katika vitabu vya fiqhi zote, ukienda katika vitabu vya fiqhi ambayo inaifundisha mambo ya swala, mambo ya kutawadha, mambo ya zaka, mambo ya saum, mambo ya haji, mambo ya biashara na mingineo, mlango wa kwanza katika vitabu vya fiqhi zote ni kitabu tahara, ni mlango wa usafi. Na katika hizi vitabu vya fiqhi mlango wa usafi umechukua takriban robo au zaidi ya robo ya kitabu yenyewe, kuonesha kwamba usafi wako unakuja mwanzo kabla ya kushika dini, kwa sababu hata swala yako hii haitokubaliwa ikiwa wewe huna usafi. Swala yako inaanzia chooni, ulipoingia chooni swala yako inaanzia huko.
Inaangaliwa toka huko. Ulipokwenda kutawadha umetawadha vipi? Inaangaliwa toka huko. Sasa ikiwa kule haikuwa sawa, hii swala yako hapo haitakuwa sawa. Ndio unaona usafi wa mtu ni kitu muhimu sana katika maisha yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanaotubia madhambi yao na anawapenda wale ambao wanaojisafisha kila wakati. Subhanallah, Mungu anakupenda wewe ukiwa ni msafi. Hii si kitu ya kuchezea, maana yake inakupelekea wewe Mwenyezi Mungu akupende. Inafaa uangalie kwa macho ya karibu sana. Na usafi wa kwanza ambao Uislamu ulikuwa unahimiza toka wakati wa Mtume, na Mtume akionyesha maswahaba ridwanullah alaihim, ni kupiga mswaki. Mtume alikuwa akiamka asubuhi, kitu ya kwanza ni kupiga mswaki. Akiamka katika swala ya tahajjud, anaelezea Abdullah ibn Abbas anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yashusu famahu yashusu fahu bisiwaki idha qama billayl. Mtume alikuwa anachukua mswaki anapiga usiku wa manane mpaka kwenye ulimi huko ndani anapoamka kwa ajili ya tahajjud. Na alipokuwa anaamka asubuhi, kitu ya kwanza anapiga mswaki. Akiingia ndani ya nyumba yake, ametoka makazini mwake, ametoka msikitini, kitu ya kwanza ataanza kupiga mswaki, kwa sababu anajua hapa mimi nina wake zangu, nina watoto wangu, wanaweza kuja kutaka kunikumbatia, wanataka kunibusu, harufu nzuri angalau itoke katika mdomo wangu. Ndio Mtume akianza kupiga mswaki hata anapoingia ndani ya nyumba yake. Ndio pale Mtume sallam akasema, as-siwak matharatun lilfam wa mardhatun lirrabb. Kupiga mswaki inasafisha mdomo na inamfurahisha Mungu. Wewe kitu ambacho inamfurahisha Mungu leo hufai kuwa naye mbali. Ndio unamuona Mtume baada ya kula anapiga mswaki, akiamka asubuhi anapiga mswaki, akishakunywa maziwa anapiga mswaki, akila chakula cha mchana anapiga mswaki, kabla ya kwenda kulala anapiga mswaki, akiingia ndani ya nyumba yake anapiga mswaki. Leo kuna baadhi ya watu hawapigi mswaki, waliyadhu billah, na hata akipiga miayo mbele ya watu au msikitini, subhanallah, utafikiri labda kuna panya imekufa, ile harufu ambayo inayotoka. Ikiwa leo Muislamu haruhusiwi kuja msikitini ikiwa amekula kitunguu maji, amekula onion au amekula kitunguu thumu, kwa sababu utawaudhi watu na malaika pia wanaudhika kwa harufu ya kitunguu sumu tu katika mdomo wako. Seuze mtu leo anakuja msikitini na mdomo wake unanuka. Wewe leo unakuja kusimama mbele ya Mungu upate kujua unazungumza na Mola wako, harufu nzuri itokee katika mdomo wako. Ndio unaona Mtume sallam akasema, laula an ashqa ala ummati la amartahum bisiwaki inda kulli salah wa fi riwaya inda kulli wudhu. Lau kama nisingekuwa na shaka ya udhaifu wa umma wangu, Mtume anasema wallahi la amartahum, hii ni lam, la amartahum, hii lam inaitwa lamul qasam. Mtume anaapa na lam, anasema wallahi ningewaamrisha umma wangu wapige mswaki kila unapokwenda kuswali. Katika riwaya kila unapokwenda kutawadha, kila mmoja awe na mswaki, anapiga mswaki. Ndio unaona Mtume sallam ametufundisha mpaka namna ya kupiga mswaki, hajawacha kitu katika hii dini. Bi Aisha anaelezea, anasema Mtume sallam, hii hadithi katika Sahih Muslim, Mtume alipokuwa anaamka asubuhi akichukua kitu ya kwanza akipiga mswaki. Na anapopiga mswaki, unajua watu wengi hapa wanapopiga mswaki anapiga meno tu, anafanya hivi eh? Kumbe uchafu wote umo ndani ya ulimi. Harufu mbaya ambayo inayotoka katika sehemu katika mdomo wa binadamu ni katika sehemu mbili. Ya kwanza ni ulimi, na hasatan ile nyama ya ulimi iliyoshikana na koo. Ndio unaona unapoamka asubuhi itakana upeleke mswaki mpaka chini huko. Hata katika Sahih Muslim Mtume alikuwa anapeleka mpaka karibia na koo huko ndani. Ile sauti ambayo Mtume alikuwa akitoa imeandikwa katika Sahih Muslim. Mtume akifanya hivi hiyo sauti imeandikwa ndani ya Sahih Muslim. Unatoa uchafu mle ndani, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo wadudu wengi wamejaa na uchafu mwingi umejaa hapo. Na sehemu nyingine ambayo imejaa uchafu mwingi katika mdomo wa binadamu ni hii sehemu. Unaona hapa? Hapa juu kwenye ufizi wa juu.
Ndio wewe ukishapiga mswaki mpaka ndani huko, geuza mswaki wako elekeze juu sasa. Piga mpaka ndani, unatoa ute mkubwa. Umefahamu? Utahisi siku hiyo umepiga mswaki sawa sawa, na mdomo wako utakaa muda mrefu bila kutoa harufu mbaya. Unajua binadamu anapotumia mswaki wa mzizi wa kijiti, nimeisahau yangu, si kuna mtu anaye hapa atuoneshe mfano wake. Naam, hebu leta shekhe. Unapotumia mswaki wa kijiti kama hii, subhanallah, mdomo wako unaweza ukakaa zaidi ya masaa 8 bila kutoa harufu mbaya. Bora umepiga katika namna Mtume alivyofundisha, ukapiga mpaka ulimi na meno na mpaka ndani ya koo huko ndani, alafu ukapandisha juu, ukapiga mpaka juu masaa 8, mdomo wako utakuwa unatoa harufu nzuri. Lakini ukitumia hii mswaki ya plastiki hii ya dawa ya meno, Macleans na Colgate na Close Up, baada ya masaa 2 tu mdomo wako umeanza kutoa harufu mbaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu dawa ya meno haina nguvu ya kupambana na wale wadudu ambaye wamo ndani ya mdomo wa binadamu. Ndio maana Mtume sallam akawa anahimiza watu kutumia mswaki wa kijiti kama hii na yule mswaki mwingine wa mzizi. Hiyo ndio bora mtu kutumia katika anapotaka kupiga mswaki. Kwa hivyo wewe kitu ya kwanza unaingia nyumbani unapiga mswaki. Umefahamu? Na nyingine Mtume sallam katika kuhimiza usafi ametuhimiza tukae ndani ya udhu kila wakati, ndugu Muislamu. Ametuhimiza tukae ndani ya udhu kila wakati. Maana yake wewe udhu inatakana utawadhe kila wakati. Ikitenguka hapo hapo utawadha, usingojee mpaka time ya swala. Tutaelezea hapa ni kwa nini. Ni kwa sababu udhu ni ibada. Udhu ni tahara, ni usafi. Udhu ni thawabu. Angalia sasa hivi tuko ndani ya udhu, Malaika wanaandika thawabu tu, wewe umekaa, wewe una habari. Wanaandika, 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 ikitenguka wanasimamisha kalamu. Ukienda kutawadha tena hapo hapo wanaendelea kuandika, wanaandika, wanaandika, wanaandika. Na ukienda kulala ukiwa ndani ya udhu, malaika wanakuombea Mungu mpaka alfajiri. Tena wanakuja, Mtume sallam anasema unapopanda juu ya kitanda na uko ndani ya udhu wako, malaika pia wanapanda na wewe juu ya kitanda, wanakaa ubavuni mwako, wewe huna habari. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe huyu, Mwenyezi Mungu muhurumie, kwa sababu amelala katika tahara. Wewe unageuka usiku hujui umelala, Malaika wanakuombea Mungu. Unageuka huku malaika wanakuombea Mungu, na wewe mwenyewe huna habari. Na udhu ni alama ya mtu kuwa mu'min. Ukitaka kujijua bwana, mimi ni katika waumini ama simo, angalia unahifadhi udhu wako. Mtume sallam ametaja katika hadithi katika Sahih Muslim, anasema la yuhafidhu ala alwudhu illa mu'min, hajahifadhi mtu udhu wake isipokuwa huyu mtu ni mu'min. Leo sisi wengi wetu hapa tunashindwa kuhifadhi udhu wetu Waislamu. Unamkuta mtu anaingia chooni nyumbani kwake saa 1 asubuhi, anatoka kana kwamba katika ile nyumba hakuna maji. Atangoja masaa 6 masaa 7 mpaka wakati wa dhuhuri ndo aje atawadhe hapa. Na akija mwanzo atakwenda chooni. Ndio unaona hapa ni Muislamu. Tumetaja vile vile katika darasa zilizopita masala ya watu kuchunga usafi wao kutoka chooni, na tulielezea hapa ndugu Muislamu, tulielezea hapa na tutakuja kuelezea baadaye haya masala ya watu kuchungana sana na hizi vyakula ambao tunakula. Kwa hivyo usingoje mpaka time ya swala. Wewe tawadha kila wakati, kitenguka hapo hapo unaandikiwa thawabu na malaika. Hii udhu yenyewe subhanallah, ameitaja Suleiman al-Ashqar. Kuna kitabu chake kidogo hivi kinaitwa Alamul Jinn, The Worlds of the Jinn, ulimwengu wa majini. Suleiman al-Ashqar anasema jini anamuogopa mtu ambaye yuko ndani ya udhu. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye jini ameumbwa kutokana na moto, yeye ni moshi, na dawa ya moto ni maji. Kwa hivyo kila ukitawadha unamuumiza yeye, hataki uwe ndani ya udhu. Unafahamu? Kwa hivyo usiache, na hasatan wanawake zetu manyumbani, jamani, mpaka unapokwenda kulala unayo udhu, tawadha tena, nurun ala nur, unaongeza nuru juu ya nuru nyingine. Ndio unaona hapa ni Muislamu kila mara ukae ndani ya udhu, na wewe kama Muislamu inatakana uoge kwa siku mara moja, ikiwa labda imekuwa ni ndogo sana.
Inawezekana ukaoga mara mbili kwa siku, ikiwezekana oga mara tatu, ikiwezekana oga mara nne, ikiwezekana oga mara tano. Hata Mtume sallallahu ametaja katika hadithi mara tano ya mtu kuoga, alipolinganisha mto inapopita katika nyumba ya mtu, anaoga mara tano kwenye hiyo mto. Mtume anasema hal yabqa min daranihi shay, je, itabakia uchafu katika mwili wake kweli? Masahaba akasema hapana. Akawaambia fadhalika mithlu salawati alkhams, ndio mfano wa mtu anaposwali swala tano, inafuta madhambi, inadondosha madhambi katika mwili wake, kama vile mtu anavooga na maji ya mto mara tano kwa siku. Umefahamu? Lakini ikiwa uwezi mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, basi angalau mara moja isikupite. Mara moja isikupite kwa siku, lazima uoge. Si wewe leo inakaa siku mbili, siku tatu hujawahi kuoga, Sheikh. Kuna watu wanakaa mpaka mwili wao inaanza kutoa harufu. Akipishana na mtu utafikiri ni mbuzi ya beberu. Unajua beberu anavonuka yule, basi utafikiri beberu umepishana naye, kumbe ni mtu huyo. Unajua binadamu ni mtu dhaifu jamani, mtu dhaifu sana. Ndio unaona wewe kama binadamu hufai kuwa na kibri katika dunia hii. Wewe ni kitu gani wewe? Wewe ni harufu mbaya tu. Kama saa 24 bila kujimwagia maji, mwili yako inaanza kunuka, unaanza kutoa harufu mbaya. Ndio mtu anajiona mimi ni bora kuliko fulani, mimi kabila yangu, mimi rangi yangu, mimi nchi yangu, mimi utajiri wangu. Wewe ni nani wewe? Wewe ni harufu mbaya tu, si chochote wewe. Ndio anasema Imamu Shaukani, fakaifa yatakabbar man kharaja min makhraji albauli marratayn, vipi anafika mtu kuwa na kibri, mtu ambaye ametoka na kupitia katika sehemu inayopitia mkojo mara mbili. Sisi sote hapa tulitokea na kupitia katika sehemu inayopitia mkojo mara mbili, sehemu ya baba alipokuwa anapachika mimba na sehemu ya mama alipokuwa anazaa. Tumepita mahali pachafu sana. Alafu unafika katika dunia hii unaanza kuwaona wengine wote ni takataka mbele yako. Wewe ni nani wewe? Wewe si chochote si lolote. Ndio unaona dini yetu haikuacha kitu, mpaka namna ya kuoga tumefundishwa. Na unapoanza kuoga unaosha sehemu zako za siri, umefahamu? Qubulan wa duburan. Alafu unaanza kuosha nywele. Mtume sallam anasema man kana indahu sha'r falyukrimuhu. Hii hadithi ameisahihisha Al-Albani katika silsila tuna hadithi sahiha. Mtume sallam anasema mtu yoyote ambaye ana nywele aikirimu nywele yake. Kuikirimu nywele maana yake ni nini? Uioshe kila siku, uipake mafuta nazi, uichane, uichunge. Si wewe leo unaacha nywele hujawahi kuchana mchana kutwa, hujawahi kuiosha wiki nzima, unaidhulumu nywele yako. Si watu wote wako na nywele, Mungu amekupa nywele, ni pambo hiyo. Ndio unaona Muislamu mwanamume huyo hafai kusuka nywele, sio kazi ya mwanamume hiyo. Muislamu hafugi rasta, mwanamume huyo. Muislamu sio yule ambaye anatembea nywele yake ni punk, anafuga nywele kama jogoo. Muislamu hashikwi na chawa. Wewe kushikwa na chawa maana yake wewe ni mtu mchafu, uogi. Inakuwaje mpaka leo wewe una wadudu wanaishi katika nywele yako? Anakuja watu wanaitoa kama vile nyani. Inakuwaje? Muislamu si mtu kupatikana na maradhi ya dandruff. Labda hivi ni maradhi mtu alilala sehemu mbaya ikamshika, lakini kwa sababu ya uchafu mtu anapatikana na dandruff. Hii ni aibu kwake yeye, ni aibu manake. Umefahamu? Ndio Mtume swalla sallam akasema khamsun min alfitra, mambo matano ni katika maumbile ya binadamu. Akataja katika riwaya nyingine alfitratu khamsun, mambo matano ni katika maumbile ya binadamu. Maana yake ni lazima uwe naye katika maisha yako. Ya kwanza alkhitan, Muislamu ni lazima atairi mwanamme, takana utairi, bado wewe ni mdogo utairi. Na mwanamke pia anatairiwa, ni katika sunna kumtairi mwanamke. Ameeleza Abdullah bin Umar, ile nyama inayotairiwa katika sehemu za siri ya mwanamke ni sawasawa na kichwa ya jogoo. Ameitaja dik.
Unajua kitu ya jogoo anakuwa na nyama imejitokeza kwa juu kidogo hivi. Hiyo ndo ambayo inakatwa kwa ajili ya kulinda urembo wa mwanamke na kulinda afya yake na usafi wake. Sio kama leo baadhi ya watu katika Waislamu, wacha hao wasiokuwa Waislamu, wanafanya kitu kinachoitwa FGM, Female Genital Mutilation. Hii ni haramu katika Uislamu. Ule mwanamke anachimbwa shimo katika sehemu zake za siri, inatolewa ile matamanio yote, shahawa zote inatolewa. Hii ni haramu. Alafu baadaye inashonwa pale, inabakishwa tundu ndogo ya kutoa mkojo. Hii ni haramu, na ikiwa kuna mtu yote anamfanyia binti yake au dada yake au mtoto wake wa kike, apate kujua kwamba wanafanya katika madhambi makubwa. Lakini mwanamke hajakatazwa kutahiri katika nyama ya juu, na mwanamume vile vile nitakana atahiri, uwe msafi. Unaona watu hawa leo wasiokuwa Waislamu wamejua namna walivyokuwa wachafu, sasa hivi wameanza kutahiri, wao wenyewe wameanza kutahiri. Lakini takwimu inaonyesha hata hawa mapasta wengi hawajatahiri, waliyadhu billah. Sasa wataelekeza vipi umma wao watahiri na wao wenyewe hawajatahiri? Ya pili, Mtume anasema katika maumbile ya binadamu, wal istihdad. Istihdad min alhadid, maana yake zamani masahaba ridwanullah alaihim walikuwa hawana Gillette Blue 2 wala hawana Naset, walikuwa wakitumia chuma chuma ama mawe. Hii mawe unaona kama hiyo ukuta hiyo inachongwa mpaka inakuwa sharp katikati hivi, basi hiyo ndio inanyolewa sehemu za siri. Istihdad maana yake ni kunyoa nywele sehemu za siri. Mtume anasema qubulan wa duburan, mbele na nyuma, unatakana unyoe nywele sehemu za siri. Kisha Mtume akasema wa natful ibti. Natful ibti maana yake ni kung'oa nywele ya sehemu za makwapa. Wallahi tumshukuru Mungu asili yetu hii. Zamani maswahaba walikuwa hawana hizi wembe ambayo tuko naye leo. Zamani wanaroanisha maji hapa kwenye makwapa yake, eh? Alafu anaishika na ng'oa. Hivyo ndivyo ndo hadithi inavyosema hivyo yani. Umefahamu? Si wewe leo Muislamu unatembea na misitu imejaa mwilini. Baadhi ya vijana hapo wanaona ghera akiwa na misitu katika sehemu yake ya siri na makwapa yake imejaa nywele, anaona hii ndo maendeleo. Unajua baadhi ya vijana wanaoangalia baadhi ya wachezaji wa basketball wanacheza na t-shirt, sehemu ya mabega inaonekana, akienda kufunga goli hivi misitu imejaa hapa, anaona hii ndo maendeleo. Hii si maendeleo. Maendeleo ni mtu kunyoa nywele. Tena subhanallah, Anas bin Malik anasema Mtume alikuwa anatuamrisha kila baada ya siku, isipite siku 40. Isipite siku 40 imewekewa kwamba ndo kiwango cha mwisho, isipite hapo. Lakini kuna baadhi ya watu nywele zao inamea mapema. Kuna vyakula ambao watu wanakula matangawizi, wanakula mboga ya mchicha, inaotesha nywele haraka haraka. Kwa hivyo usingojee mpaka 40. Umefahamu eh? Usingoje mpaka siku 40. Hii 40 imewekewa siku ya mwisho. Lakini inawezekana wiki, inawezekana siku 10. Ukiona nywele zimeanza, nenda ukanyoe. Chukua wembe, nyoa. Umefahamu? Dini yetu imetufundisha usafi, na dini hii ni usafi. Umeona? Dini ni usafi maanake. Kisha anasema walatful ibti wa taqlimul adhafir. Katika riwaya wa taqlimul adfar ni mtu kukata makucha. Kukata makucha. Na leo kama tulivyotaja katika darasa za nyuma sana, ukitaka kujua usafi wa mtu, usiangalie nguo alivyopiga pasi, usiangalie alivyochana nywele, mashallah amepaka mafuta nazi, ananukia manukato mazuri, amepaka perfume ya nguvu. Angalia makucha yake. Makucha ya mtu inamtafsiri vibaya sana mtu, na makucha ya mtu inamtafsiri vizuri sana. Kwa sababu mtu akikuangalia, kitu cha kwanza anaangalia makucha yako. Akishaona hali ya makucha ndo hivi, umefuga kucha kama jini, atauliza swali tu, ikiwa makucha yake hali yake ndo hii, sehemu nyingine ya mwili itakuwaje? Ndio unaona hasa watoto wetu wa kike manyumbani wamefitinika. Anafikiri mwanamke kufuga makucha ikawa refu ndo kustaarabika, ndo maendeleo hayo. Kumbe hajui ndo anajiadhirisha.
Tuwakataze watoto wetu wa kike na madada zetu wasifuge makucha yao. Tena leo madaktari wamekuja kuchunguza food poisoning inasababishwa na makucha marefu. Watu wengi wanafikiri labda amekula chakula ambayo ina sumu ndani yake, chakula kichafu, maji chafu. Kumbe ni makucha yake ndio ilikuwa imebeba uchafu huo. Ndio unamkuta mtu yuko mbele ya watu, kazi yake ni kutoa uchafu kwenye makucha yake namna hii. La hasha, unatakana uikate makucha yako iwe flat, mwanamme au mwanamke. Kisha Mtume akasema waqassu sharibi, na kupunguza masharubu. Mtume anasema aifu liha wa qussu shawarib, acheni ndevu na mupunguze masharubu. Khalifu lyahuda wan nasara, khalifu lmajus, endeni kinyume na Mayahudi na Manaswara. Mayahudi na Wakristo wanaacha masharubu, wananyoa ndevu. Nyinyi acheni ndevu na mpunguze masharubu. Hakusema kwamba munyoe masharubu, punguza. Bali kuna hadithi ambaye baadhi wanazuoni wameisahihisha, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man lam ya'khudh min sharibihi shay'a falaysa minna, mtu yeyote ambaye hakutoa chochote katika masharubu yake, huyu si katika sisi. Sasa leo unamkuta Muislamu ananyoa ndevu, anawacha masharubu, wala hapunguzi kitu katika masharubu. Sasa wewe unadai wewe ni Muislamu, unajifananisha na nani? Mtume anasema hivyo, unafanya hivi. Ndio unaona hili dini ya watu wasafi, na dini hii imehimiza watu kuwa ni watu wasafi. Wewe unapoamka asubuhi, kitu ya kwanza unapiga mswaki, unaingia, unaoga, unapaka sabuni, unachukua kitambaa, unaingiza ndani ya pua, unapuliza pua mwanzo, ingiza ndani ya pua, toa uchafu wote. Chukua ile earbud, ingiza kwenye masikio, chokora mle ndani, toa mpaka uhisi kwamba unaweza kuchukua mafuta nazi au mafuta uto ukaingiza naye ikasafisha vizuri, au ukachukua maji ukatia katika ile earbud ukasafisha vizuri mpaka ukahisi mwili wako uko safi. Si leo wewe unatoka nyumbani, mswaki yenyewe hujapiga vizuri, nywele yenyewe hujachana, umeoga juu juu tu. Kuna baadhi ya watu kuoga kwao ni kunawa uso. Akikwambia nimetoka kuoga, maana yake amenawa uso tu yeye. Alafu akifika mbele ya watu sasa anaanza kujikuna kuna ovyo. Na wengine sasa wanaingiza mkono kwenye pua hivi, anaanza kutoa vitu ambavyo vimebakia mle ndani. Hata wengine hawana adabu, maskini hawana hata heshima wala adabu mbele ya watu. Anatoa mbele ya watu alafu anaangalia hivi. Na wengine anatoa hivi, anaangalia alafu anakula mbele ya watu. Watu walivyokuwa hawana tabia, hawana mwenendo. Kuna wengine leo wanachukua kifunguo ya gari wanaingiza kwenye masikio yake. Anaanza kutoa uchafu na anazungumza na watu, una habari yeah. Alafu anatoa anapangusa kwenye mkono wake hivi. Sasa iko wapi usafi jamani? Mtu leo wewe mbele ya watu unaanza kujikuna kuna makwapa hivi. Unachukua mbele ya watu unazungumza na mtu, habari gani bwana? Yeah. Siku nyingi bwana. Sio sifa ya Muislamu. Muislamu ni mtu msafi. Ni mtu unajua usafi. Mtume anasema at-tahur shatrul iman. Imani ni kitu imekamilika namna hii, iko round hivi. 50% ya imani, nusu ya imani ni usafi wako wewe. Ile nusu nyingine iliyobakia ndio swala zako, Qur'ani yako uliosoma, saumu ya Ramadhani yako, hija yako, sadaka yako, zaka yako na mengineo. Lakini nusu ya imani ni usafi wa mtu. Ndio unaona usafi wako inakutafsiri imani yako imefika kiasi gani. Wewe mbele ya Mungu uko na daraja gani kwa usafi wa mtu peke yake. Kwa hivyo hapa inatakana tuchunge sana Waislamu. Masala ya usafi ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, na kila mmoja wetu anatakana achunge hiyo. Usiache ikaenda ikapotea, na mbele ya watu ni mtu mchafu, unanuka wakati wote, mara hata ujali mambo ya mdomo kunuka. Kuna watu hawajali hizi tabia, hawana tabia wala hawajali, hajali kabisa. Na hasa unapoingia nyumbani kwako, hii ni kitu cha msingi sana, uchunge sana usafi wako, kwa sababu mke wako yuko pale, watoto wako. Ikiwa wewe leo hautoridhia kusikia harufu mbaya kutoka kwa mke wako ama watoto wako, basi wao vile vile hawatoridhia kutoka kwako. Ndio unaona madaktari wanasema, unajua mtoto anapozaliwa anaanza kunyonya maziwa ya mama.
Huyu mtoto baada ya kunyonya analala hapo hapo. Anaweza kulala masaa 8, masaa 10, analala sana. Akiamka, subhanallah, namna Mungu alivyomuumba binadamu, harufu nzuri inatoka katika mdomo wake, na ndio ametoka kuamka. Sio kama mtu mzima. Mtu mzima akitoka kuamka, la haula wala quwwata illa billah, ndio harufu inatoka vibaya sana. Lakini mtoto mdogo unaweza ukachukua pua yako wakati ameamka, ukatia ndani ya mdomo wake na usione dhiki. Basi wanasema madaktari, hii ndo maumbile ya binadamu. Maumbile ya binadamu intakana mdomo wake utoe harufu nzuri kila wakati. Lao atapiga mswaki sawasawa na atachunga usafi wake kila wakati na anachunga zile vyakula ambazo anakula, wallahi itatoa harufu nzuri katika mdomo wake. Sasa jambo la mwisho katika masala ya kuchunga afya tutamalizia leo hapa, kisha tutoe kipindi cha maswali kuhusiana na maudhui hii, kwa sababu hatujawahi kujibu maswali mengi ambayo watu wengi wako naye. Ni kuhusiana na kufunga saumu za sunna. Ukitaka kuchunga afya yako, mbali na saumu za faradhi ambaye inaboresha afya ya mtu katika mwezi wa Ramadhani, tusiache kufunga saumu za sunna. Jumatatu na Alhamis usiache kufunga siku 2 kwa wiki, siku 5 kwa wiki kula, siku 2 funga. Kuna hasara gani? Siku 5 ni nyingi na siku 2 ni nini? Kwa mwezi usiache kufunga saumu za ayyamul bidh, tarehe 13, 14, 15 katika kila mwezi katika kalenda ya Kiislamu. Usiache kufunga hizi. Mtume hajawahi kuacha, na akiwahimiza maswahaba wasiache kufunga saumu za ayyamul bidh. Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema ausani khalili bi thalath, kipenzi changu Mtume amenihusia vitu vitatu. An asuma thalathata ayamin min kulli shahr, amenihusia. Maana yake Mtume anamuhusia Abu Huraira, usiache hii katika maisha yako. Maana yake anamuonesha kwamba ni kitu kizito sana, kwamba nifunge siku 3 katika kila mwezi. Mtume amenihusia hiyo. Wa rak'atay dhuha, na Mtume amenihusia ni swali rakaa 2 ya dhuha. Wa an autira qabla an anam, na nisiache kuswali swala ya witri kabla sijakwenda kulala. Wanasema baadhi ya wanazuoni, Mtume alikuwa anajua wakati mwingine Abu Huraira alikuwa anashindwa kuamka usiku, basi wakati ule anamwambia kabla hujakwenda kulala, ikiwa unajua wewe hutoamka usiku wa manane kuswali tahajjud, kabla hujakwenda kulala swali swala ya witri, hata kama ni rakaa moja, hiyo ni witri, usiache hiyo. Abu Huraira alipoambiwa hivi akasema, wallahi sitoacha mpaka kufa kwangu, sitoacha kufunga siku 3 katika kila mwezi, sitoacha kufunga Jumatatu na Alhamis, sitoacha kuswali swala ya dhuha, na sitoacha kuswali swala ya witri mpaka kufa kwangu. Na ndivyo alivyofanya. Kwa hivyo tusiache. Unajua, upate kujua ni Muislamu, asiyam la mithla lahu, saumu haina mfano wake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika surati al-Baqara, wa antasumu khairul lakum in kuntum mu'minin, ikiwa mtafunga ndiyo bora kwenu nyinyi, ikiwa kweli nyinyi waumini. Yaani huwezi kulinganisha mtu kufunga na mtu anayekula, tofauti kubwa sana. Na ndio unaona leo wazungu wamekuja na intermittent fasting. Intermittent maana yake unafunga masaa 16 na unakula masaa 8, na si kula masaa 16 ambayo unaifunga wewe ni kuanzia saa 12 ya jioni ama saa 10 ya jioni samani mpaka saa 4 asubuhi. Saa 10 ya jioni mpaka saa 4 asubuhi. Na hii saa 10 ya jioni mpaka saa 4 asubuhi, nyingi katika masaa 8 itakukuta wewe umelala. Katika hizo masaa 16, masaa 8 utakuwa umelala na masaa 8 utakuwa macho. Basi inapofika saa 4 asubuhi sasa unaruhusiwa kunywa maji. Si kwamba unakula chakula, wanakuambia kunywa maji namna unavyoweza, basi mpaka tena masaa 8 utafunga tena. Lakini yetu Mtume sallam Ametuhimiza tufunge, na inapofika time ya kufungua watu wanatakana wale na wafungue tende, wafungue saumu kwa tende, na ikiwa tende hakuna kwa maji ya kunywa, kisha wale kiasi cha haja. Hatujakatazwa kula, lakini tulitaja hapa siri ya kula ni kula kidogo. Ukikula kidogo utakuwa na nguvu za mwili, afya yako itakuwa nzuri, utakuwa na nishati, utakuwa ni mtu mchangamfu. Kula sana inamfanya mtu kuwa mvivu. Kula sana inamfanya mtu apate maradhi na inafanya mwili inadhurika. Ndio unajua kuna baadhi ya watu wanakula mpaka wanaichanganya tumbo, tumbo haijui ichukue chakula gani na gani ambayo haifai kuchukua. Imechanganywa kila kitu, mchanganyiko maalum. Sasa tumbo inakuwa confused. Ndio unakuta mtu anapatikana na maradhi zingine za ajabu ajabu ambaye mwenyewe hajui ametoka wapi. Hasatan hizi vitu ambavyo vinahusiana na ngano nyeupe. Tunakula kula pizza kwa wingi sana Waislamu. Mapiza haya, mabaga, white bread, anjera, kaimati, matobosha. Hizi ni vitu ambavyo itakana tujitahadhari nazo, kwa sababu zinatuumiza, hata inazuia choo. Na hiyo ngano nyeupe unaambiwa ile bezi ya pizza ikiwa kubwa ndio vijana wengi wanapenda. Wanataka iwe kubwa tena inajivuta hivi kama vile ile nyama yake inajivuta, ndio wao wanaona raha. Ndio unaona ukila wewe hii pizza inakwenda kuziba mpaka choo yako. Na wallahi leo malasafu shadid, nasikitika kuyasema haya, lakini katika misikiti nyingi ukienda wakati wa swala, nenda mwanzo kaangalie foleni katika choo. Ngano nyeupe inazuia choo, watu wanakaa sana chooni jamani, mpaka mtu anabishiwa mlango, haya bwana, magharibi imekaribia kuisha sasa. Na kila aina ya firimbi unasikia ndani huko, jamaa anatoa haitoki ngano nyeupe hii. Hivyo inatudhuru afya yetu Waislamu. Kwa hivyo nitakana tuyachunge haya. Ndio unaona ndugu Muislamu, leo ukitembea katika mtaa wetu wa Eastleigh hii, tuache mitaa mingine, mtaa wa Eastleigh tu, nenda hapa ushirika, tembea mpaka Garissa Lodge, zaidi ya duka za dawa chemist takriban 50 kwa line moja tu, sikwambii line zingine, na kila duka imejaa watu wanafanya kazi ya ajabu. Maana yake Waislamu tuliokuwa wengi ni wagonjwa, na kila siku tuko katika maradhi hii na hii na hii, yote ni lifestyle ambayo tunaishi ndani yake Waislamu, lifestyle ambayo tunaishi ndani yake. Ndio unaona ndugu Muislamu, hizi vyakula ambao tunakula sisi nyingi zake zimejaa sumu na zimejaa kemikali, zimejaa madawa ndani yake. Sasa hakuna kitu ambayo itaondoa hiyo sumu ndani ya tumbo zetu na ndani ya miili yetu isipokuwa saumu na kufanya mazoezi na kumuomba Mwenyezi Mungu atulindie afya yetu. Wewe leo ufungi saumu, haufanyi mazoezi, sawa, unahatarisha afya yako. Kuna baadhi ya watu hapa ni kula kulala kula kulala, saumu za sunna humuoni, mazoezi hayupo. Sasa unatafuta kuhatarisha afya yako. Na ndio tulitaja hapa wiki iliyopita, hasatan wanawake zetu manyumbani, wao ndo wamekuwa ni wabovu kuliko wote, kwa sababu kazi yao ni kula kulala kula kulala. Akishapigwa na maradhi, maradhi kisukari, maradhi ya kansa, maradhi ya moyo, maradhi ya presha, sasa unasikia anamwambia mwenzie, nasikia hii saumu ya sunna huwa inasaidia hizi maradhi ya sukari, eh? Nasikia. Sasa ndo unamuona anaanza kufunga. Si makosa, lakini kwa nini wewe ungojee mpaka afya yako ipotee ndio uanze kuilinda? Kwa nini ukuilinda toka mwanzo? Ilinde afya yako ni Muislamu. Hii ni tunu. Na ni kwa nini sisi Waislamu tunawajibika kuilinda afya yetu? Ni kwa sababu ya kumkaribia Mwenyezi Mungu. Ukiwa na afya nzuri utamwabudu Mwenyezi Mungu anavyotakana kuabudiwa. Na afya yako isipokuwa nzuri, wewe maradhi kila siku itakuwa inakulaza, madawa yatakuwa inakulaza, utashindwa kuamka tahajjud, Utashindwa kufunga saumu za sunna, utashindwa kuamka kwa salati alfajiri, utashindwa kusoma Qur'an, utashindwa kwenda msikitini. Nini? Maradhi, huwezi hata kutembea. Kwa hivyo usingoje ifike huko, wewe bado uko naye hapa, ilinde hiyo. Na wallahi tumshukuru Mungu, sisi wengi wetu hapa tumekuja kuyajua haya na mmeyasikia haya nikiyataja toka mwanzo wa darsa, bado afya zenu na zetu zote ni nzuri. Tumshukuru Mungu kwa hiyo. Kuna watu wanakuja kujua umuhimu wa kuchunga afya wakati afya yao ishapotea. Sasa ndio unamuona anapima chakula, anakuambia chakula mimi sikuli, hii itanidhuru. Anakuambia hii ni nyingi, punguza. Anakuambia hii time saizi siwezi kula. Unamuona anaenda uwanjani anaanza kutembea wakati afya yake imeshapotea. Lakini sisi madamu bado tunaye afya zetu, tusingoje mpaka ipotee. Leo unaona vijana wengi hapa wanajiona kwamba wao wana afya sana, kumbe vijana wengi ni wabovu, ni maradhi yanatembea ndani ya mwili. Vijana wengi wa vijana hapa tunakwenda nao gym wakati mwingine, wakati wa nyuma, wallahi huwezi kuamini, vijana wamekonda hivi na kuinua mguu hawezi. Mwambie simama, alafu inua mguu mmoja uweke mikono hivi, hawezi. Na ni kijana mdogo tu. Maana yake ndani ya tumbo yake imejaa biriani, imejaa pizza, imejaa chipsi, imejaa soda ya Coca-Cola na energy drink. Energy drink ambayo ina sukari vijiko 12 ya sukari. Vijana wengi wanaona hii ndio kitu saa. Wewe unapokunywa ile energy drink ile unaona raha sana, na energy hii ambayo wanaisema wao inatokana na sukari ambayo wametia ndani yake ambayo ni nyingi, kwa sababu sukari ni energy, inakupa nguvu. Ndio unaona hakuna kitu cha hatari kama energy drink. Soda Coca-Cola ina vijiko 7 ya sukari, tablespoon 7. Sifikiri kama kuna mmoja wetu hapa anaweza kuchukua maziwa akatie vijiko 7 ya kulia chakula, tablespoon, akakoroga akanywa ile maziwa, hawezi kunywa. Lakini soda ya Coca-Cola, energy drink, majuisi ya fridge, unaona raha kwa sababu kuna acid fulani ambaye imekata ukali wa ile sukari, wewe hujui. Ndio unaona leo vijana wengi afya zao si nzuri, wamepatikana na ugonjwa wa kisukari. Obesity rate imekuwa ni kubwa katika jamii zetu. Ukienda Mombasa, obesity rate, ile hali ya mtu kuwa mnene kupita kiasi, nchi za Kiarabu haisemeki. Unajua kwa nini? Katika mji wa Mombasa kwa wiki kuna harusi siku 5, ikipungua sana siku 3, na kila harusi inaambatana na biriani na halua. Kwanza kuna starter ya halua, tena wengine wanachukua kopo 3, kuna kopo 4, na ikija kwenye sinia anapiga nusu ile. La, subhanallah, kuna watu wana experience bwana ya kukata halua kwenye harusi, utafikiri anaye makasi mkononi, na hiyo yote anaitia mdomoni. Sasa bado biriani inamngojea. Na unajua kwa nini biriani inakuwa ni hatari Waislamu? Kwa sababu ya mafuta. Ile deg moja ya biriani imebeba lita 20 ya mafuta ndani yake. Ndio unaona hizi vitu inatakana Muislamu ale mara moja moja sana, kila siku kila siku, itakuja kukuangusha, na daktari ndio ambaye atakuja kukuzuia, na wakati huo itakuwa ni too late, itakuwa haiwezekani tena. Ushazoea hizi vitu, kuacha ni vipi? Ushapatikana ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa presha. Sasa ndio wewe kuanzia sasa funga saumu za sunna. Saumu ya sunna kwanza inaipa nafasi tumbo kupumzika. Hii tumbo yako inafanya kazi 24/7. Hata siku moja uipatie nafasi ya kupumzika jamani. Mashini gani ambayo leo inaifanya kazi mwaka nzima, angalau kwa mwezi mara moja itafanywa renovation? Siku hiyo wafanyikazi wataambiwa endeni nyumbani, leo ni holiday. Ile mashini itafunguliwa, itatolewa uchafu, itaoshwa, itasafishwa, itachongwa vizuri, itawekwa nyingine mpya, itatolewa ile ya zamani. Renovation. Lakini wewe kila siku unaingiza tu, hakuna siku ambaye unaipumzisha mwili wako. Figo haina nafasi ya kupumzika, mapafu yako haina nafasi ya kupumzika, matumbo haina nafasi ya kupumzika. Sasa hakuna kitu ambaye inaweza kuyapumzisha haya isipokuwa saumu ya sunna. Ukafunga Jumatatu na Alhamis, ayyamul bidh.
Kufunga siku tatu kila mwezi, ikiwa wewe ulifunga mwezi mzima wa Ramadhan, siku mbili kwa wiki ni kitu gani? Siku tatu kwa mwezi ni nini hiyo? Ni nini jamani? Kwa faida yako mwenyewe, kwa afya yako mwenyewe. Tena wanasema mtu yeyote ambaye anayefunga saumu za sunna inaboresha mpaka ile hali ya ukali wa akili yake. Akili yako inakuwa kali, manake inafanya kazi katika hali ya imara, kwa sababu inaondoa zile masumu katika mwili, katika bongo yako pia inaondoa hiyo. Ndio unamkuta mtu anapotaka kufuturu pale, baada ya kufuturu unahisi afya yangu imerudi mahali pake, unahisi raha ya ajabu. Na wallahi hakuna wakati wa furaha katika mtu aliyofunga saumu kama wakati wa kufungua saumu, wakati wa magharibi. Chakula ni tamu ya ajabu, kwa sababu akili yako sasa imekubali, inataka, imeona bana, mimi nilikuwa nimechoka. Wewe unakula vyakula kila siku mpaka chakula inapoteza ladha katika mwili wako, na wewe huoni, unaendelea tu. La hasha, saum inaondoa maradhi ndani ya mwili. Ikiwa una maradhi yoyote, saum inaondoa. Hata walipokuwa na tulitaja hii katika darasa za nyuma, walipokuwa wanamchunguza ule boxer, mpiga ndondi ule Muhammad Ali, alikuwa na maradhi ya Parkinson disease, maradhi ya kutetemeka akili na mwili. Lakini kila Muhammad Ali akifunga saum anapata nafuu. Anaweza akaongea mkamsikia, mnajua anasema nini. Anaweza akafanya mazoezi yake ya kutupa mangumi hivi, na asipofunga saum anazidi kudhoofika. Sasa madaktari katika nchi ya Ujerumani wakaja wakagundua mambo, wakajua kwamba kuna baadhi ya maradhi haiwashiki Waislamu, inawashika wasiokuwa Waislamu peke yao. Na walipokuja kuchunguza wakagundua ni kwa sababu Waislamu wanafunga saumu. Saumu ndio wakaanzisha hii masala ya intermittent fasting. Tena wamechagua Jumatatu na Alhamis, ile ile sunna ya Bwana Mtume ndio wameichagua wao, funga siku mbili kwa wiki. Wamerudi katika Uislamu. Maana yake sisi dini yetu inatumiwa na watu wengine, sisi tayari wengi wetu hapa tumeshaitupa. Unajua sisi wengi wetu hapa Waislamu ni umma bora kwenye makaratasi tu, kwenye vitabu. Kimatendo wengi wetu hapa sio umma bora. Basi mtu sifa tu, anaitwa fulani, anaitwa fulani, yeye ni Muhammad, huyu ni Abdullah, huyu ni Said, huyu ni Faruk, lakini kimatendo wengi wetu hapa sio umma bora. Mwenyezi Mungu aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmeshakuwa umma bora nyinyi, mmechaguliwa kutoka kwa watu. Umma bora, umma bora ni kimatendo manake. Na tuyachukue Uislamu wetu tuyatie kwenye matendo yetu, si tuwaachie watu wengine ambao wanatumia. Hatujawakataza wao kutumia, watumie na waende ikawa ndio sababu ya kusilimu kwao. Na wengi wa watu pia wamesilimu kwa sababu ya hii intermittent fasting, ambaye baadaye kuja kumsomea Mtume wamekuja kujua kumbe faida ya saumu ni kubwa sana. Unajua, walipokuja kuchunguza wamegundua kwamba katika mwili wa binadamu kuna wadudu. Tunaishi na wadudu. Waacha minyoo, kila mmoja wetu ana minyoo hapa, hakuna mtu ambaye hana minyoo. Ndio unaambiwa kila baada ya miezi mitatu ule dawa ya minyoo, unaua wale minyoo. Kila mmoja wetu anaye kulingana na hizi vyakula ambao tunakula sisi. Lakini kuna wadudu wengine pia ambao wanaishi ndani ya mwili yetu. Haya wadudu hayana dawa wala hayana sindano wala daktari ya kuweza kuyaondoa isipokuwa saumu. Unapofunga saumu wale wadudu wanakufa kwa sababu hawana kitu ya kula. Umefahamu? Kwa hivyo saumu ni kitu muhimu sana katika kuchunga afya ya mtu. Ndio pale Mtume sallam akawa anatuhimiza masala ya kufunga saumu na tusiache. Ndio pale Mtume sallam aliposema kwamba almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if wa fi kullin khair. Muislamu mwenye nguvu, hapa nguvu ambayo inaikusudiwa hapa mwanzo ni quwwatul iman, kwa sababu unaweza kuwa na nguvu za mwili lakini ukawa na muasi Mungu. Lakini mwanzo ni nguvu za imani, kwanza ni nguvu ya imani, ndio sifa kubwa mbele ya Mungu, alafu ukawa na nguvu ya afya.
Sababu nguvu ya imani inapokuwepo na nguvu ya afya, basi haitokupeleka mahali pabaya, utailinda na imani yako. Muislamu sio mtu goigoi, Muislamu si mtu mwili yake dhaifu, mtakana uwe mtu shupavu. Umefahamu? Tulielezea hapa nyuma katika darasa zilizopita, Muislamu anatakana ajifundishe mazoezi kila aina, michezo nyingi nitakana acheze kwa ajili ya kulinda afya yake, kwa ajili ya kulinda afya yake manake. Na michezo yote hii ni muhimu, kila mmoja akajifundisha, ni muhimu. Leo alhamdulillah majim yamejaa kila mahali Isili hapa, katika mitaa nyingi, kila mahali kuna gym, kuna uwanja. Jioni baada ya salati alfajiri, nenda uwanjani, zunguka. Kesho unaamka na saumu ya sunna, umefahamu? Na hizi vyakula pia unapima, unachunga vyakula ambao unayekula wewe, afya yako itakuja kuwa nzuri. Na afya yako ikishakuwa nzuri, basi inshallah matarajio ni mengi. Unajua sisi si kwamba ukifanya mazoezi, ukipima chakula, afya yako ikiwa nzuri, si kwamba huwezi kufa, utakufa tu. Siku yako ikifika utakufa, lakini utaitumia maisha yako vizuri. Unasikia mtu anakuambia bwana fulani alikuwa na maisha marefu, si kwamba ameongezewa umri, ni kwamba alikuwa na maisha mazuri, alikuwa hana maradhi, alikuwa hana misukosuko, hana mashida shida za ulimwengu. Lakini ukisikia fulani bwana ameishi maisha mafupi sana, maradhi imemchapa toka ujanani mpaka anazeeka, ile maradhi inamwangusha tu, hawezi kwenda msikitini, hawezi kula vizuri, hana ladha ya chakula, hasikii raha, hawezi kumuingia mke wake, mke wake anamwangalia na mke wake anamsubiria maskini. Kuna watu leo wanaishi na wake zao na hawagusi wake zao, na wanawake wana subra kweli kweli. Wacha niwaambieni Waislamu, sisi wanaume hatuna subra ambayo wanawake wako naye katika dunia hii. Mambo ambayo wanawake wanatusubiria sisi, sisi hatuwezi kuwasubiria wao, hatuwezi. Ndio unaona mara nyingi inapotokea mke amefariki mwanzo, mume yuko hai, basi huyu mume hawezi kuishi peke yake, na lao ataachiwa aishi peke yake, mwisho wake ataumia vibaya sana, ni lazima aoe mke mwingine. Lakini lao inatokea mwanamume anakufa mwanzo, mwanamke yuko hai, mwanamke anaweza akaishi bila mwanamume. Ile subra waliokuwa naye, subhanallah, Mungu ameitia katika nyoyo zao. Sisi leo hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hivyo hizi ndio ilikuwa baadhi ya njia ambazo tunafaa kuchunga nazo afya zetu Waislamu. Ndio Mtume sallam akasema, salullah alafwa wal afia, muombeni Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu na awazidishie katika afya zenu. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairun min al-afiyah, kwani mmoja wenu hajapewa jambo baada ya iman, baada ya yaqin, jambo bora kuliko afya. Afya yako ni bora kuliko pesa, kuliko mali yako. Afya yako ni bora kuliko nyumba yako. Afya yako ni bora kuliko chochote ambacho umeimiliki katika dunia hii, kwa sababu ikiwa huna afya wewe utakuwa una raha. Ndio Mtume kila mara akawa akiwaambia maswahaba wamuombe Mungu. Ndio katika dua zake Mtume akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma afini fi badani, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe afya katika mwili wangu, mwili wangu wote uwe na afya. Tuombeni sana dua hii mara tatu asubuhi, mara tatu baada ya asr. Allahumma afini fi sam'i, Mwenyezi Mungu nipe afya katika masikio yangu. Allahumma afini fi basari, Mwenyezi Mungu nipe afya katika macho yangu na uoni wangu. La ilaha illa ant, hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Kwa hivyo tumetaja hapa toka darsa zilizopita, nafikiri darsa 4 ama 5. Jambo la kwanza ya kuchunga afya ya mtu ni kumuomba Mwenyezi Mungu kila wakati akulindie afya yako. Jambo la pili ni kuswali salati dhuha. Swala ya dhuha Mungu atailinda afya ulionaye, kwa sababu swala ya dhuha ni kutoa shukurani kwa viungo 360 katika mwili wako, na unapotoa shukurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
Mkishukuru Mungu atawazidishia. Kuwazidishia maana yake ataiboresha ile afya yako. Macho yako itaona vizuri, akili yako itafanya kazi timamu, mwili wako utakuwa na afya nzuri na mengineo. Umefahamu? La azidannakum, na vile vile atawalindia, haiwezi kupotea. Atailinda macho yako, atailinda akili yako, atailinda afya yako, atailinda nguvu za kiume zako na afya zingine katika mwili. Na njia nyingine ya kulinda afya ni chakula ambacho tunachokula sisi. Na tulieleza kwa urefu hapa, chunga sana chakula ambao unaikula. Sio kila chakula ni chakuliwa, na sio kila wakati ni wakati wa kula, na sio kila kula kiwango cha chakula unafaa kula kiwango gani. Tulieleza vile vile hapa kwa urefu. Kisha ya pili ni kufanya mazoezi, na tukaeleza zile mazoezi zote ambazo Mtume sallam alikuwa akifanya katika maisha yake. Muislamu itakana aende uwanjani akimbie, tujifundishe michezo kama vile ya boxing, taekwondo, karate, judo kwa ajili ya self defense, kujilinda, si kwa sababu ya kupigana na watu wala kutaka kuonesha watu, hapana. Ikitokea wakati mwingine bana hakuna budi adui amevamia, basi hapa itabidi ujihami sasa. Umefahamu? Ndiyo, naye tulielezea yote haya. Wewe wanunulie watoto wako baskili, ajifundishe kuendesha baskili, mpeleke kwenye swimming pool akaogelee, mnunulie mpira acheze. Sio kumnunulia karata wala ludo wala dumna wala keram. Hizi ni michezo ambazo haijengi mwili, inapoteza wakati. Mtoto amekaa pale tu kwenye keram masaa mawili, kwenye karata masaa matatu, kwenye snuka. Inasaidia nini hii? Zaidi ya starehe ndogo na kupoteza wakati kwa wale watoto. Umefahamu? Kwa hivyo tuwahimize watoto wetu na sisi wenyewe tuoneshe mfano kwa wazee wetu na watoto wetu namna inavyofaa kufanywa. Na michezo ziko aina nyingi sana, na tulielezea yote katika darasa zilizopita. Na tukasema vile vile miongoni mwa jambo la kuchunga afya ni namna tunavyolala. Usingizi wako ni kitu muhimu sana katika afya yako. Ukikosa usingizi unaweza ukanoki akili, na usingizi ni bora kuliko hata mtu kufanya mazoezi. Ndio unaona kila mara inatakana upate nafasi ya kupumzika. Hii mwili inafanya kazi, ikifika wakati fulani inakataa, basi lazima ulale. Na ndio tukaeleza hapa na Muislamu, usingizi wa usiku ni tofauti na usingizi wa mchana. Leo kuna baadhi ya watu wameshabadilisha maumbile ya Mungu. Wao mchana kutwa wanalala, usiku kucha yuko macho katika mambo ya vipumbazo tu, kwenye simu, kwenye TV, kwenye mziki, kwenye movie. Hajui kwamba anaidhuru mwili wake. Na mtu kulalala mchana ni maradhi, na inasababisha hata maradhi ya moyo. Ndio unaona umeruhusiwa kulala mchana ukapata nap kailula, baada dhuhuri uweke kichwa kidogo hivi, dakika 2, dakika 3, dakika 5, ukahisi ulikuwa umelala ukashtuka. Hiyo peke yake inakutosha wewe, na ni afya chungu nzima, itakupa nguvu, itakupa nishat, uchangamfu wa mwili, na kuamka tahajjud pia itakuwa ni rahisi kwako. Na tukataja vile vile leo katika njia ya nne ya kuchunga afya ni kuchunga usafi wako. Ni kuchunga usafi wako, usafi wa mwili. Ndio unaona harufu mbaya ambayo inatoka katika mdomo wako inaweza ikasababisha maradhi ya moyo. Moyo inahuzunika. Ndio unaona mtu anapokuwa hajapiga mswaki mchana kutwa anajihisi ni mvivu, hana raha, anataka kulala tu, kwa sababu moyo imesikitika. Lakini baada ya kupiga mswaki sawasawa, unaona tena amechangamka, anataka kwenda, anataka kufanya, anataka kupanda, kushuka, anataka kufanya kazi fulani. Umefahamu? Kwa hivyo kuchunga afya yako ni muhimu sana. Na ya tano ni saumu za sunna. Tujihimize katika manyumba zetu Waislamu na tuhuishe hizi sunna. Manyumba zetu ipatikane ibada kama hizi. Wewe na mke wako na watoto wako, kila Jumatatu mnafunga saumu, mnaamka suhur, mnaamka daku, mnafuturu pamoja, mnasoma Qur'an. Nyumba ambayo inasikizwa Qur'an, nyumba ambayo inasikizwa Qur'an, nyumba ambayo inasoma Qur'an, nyumba ambayo watu wanaamka tahajjud ndani yake, wanafunga saumu za sunna, wanafuturu pamoja, wanakula katika sinia moja. Kwa nini nyumba kama hii siweze kubarikiwa? Kwa nini nyumba kama hii siweze kubarikiwa? Wewe umemwoa mke wako, malengo si mapenzi kwenye kitanda tu. Malengo ya kumuoa mke wangu ni tujenge akhira yetu pamoja na tuimizane katika mambo ya kheri, katika njia ya pamoja.
Tuimizane katika kuamka salati alfajiri na kuswali tahajjud na kufunga saumu za sunna na kusoma Qur'an na kufanya mazoezi na kufanya kila aina ya mambo ya kheri mpaka mwisho tukapata daraja ya juu katika pepo ya Mungu. Ikiwa kuna mtu ana swali inshallah anaweza kauliza. Naam. Naam ya Sheikh.
Kuuliza, ukisema wakati wa kunywa maziwa ya ngamia na mkojo inakuwa inachanganywa ama inakuwa separate?
Tulielezea hapa katika darasa zilizopita namna maziwa ya ngamia na mkojo wake ikichanganywa inavyotibu maradhi sugu. Maradhi ya kansa inatibiwa na maziwa ya ngamia na mkojo wake. Maradhi ya kisukari, diabetic, mtu yote ambaye ana maradhi ya kisukari, hii maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu kabisa na inarudisha sukari katika level yake ambayo inatakana. Mtu yote ambaye ana maradhi ya moyo inatibu kabisa, anapona. Mtu yote ambaye ana maradhi ya allergy ya ngozi, ana maradhi ya bawasili na maradhi mengine yote sugu, mwambie aende sehemu kuna ngamia, anywe maziwa ya ngamia iliyochanganywa na mkojo wake. Sasa ndugu yetu anauliza, je, unachanganya? Ndio, unachanganya. Ndio Mtume alivyoeleza wale maswahaba, hadithi katika Sahih Bukhari, wale maswahaba walipokuja kwa Mtume sallam wakamwambia, Rasulullah, tumekuwa wagonjwa na sisi hatuna dawa. Mtume akamwambia, mnaona wale jamaa wanachunga ngamia wale, nendeni mkanywe maziwa yake na mkojo wake. Ndio unaona kulingana na hadithi hii na mingineo, mnyama yeyote ambaye anaeliwa nyama yake, halali kula nyama yake, huyo mnyama mkojo wake na kinyesi yake sio najisi. Ng'ombe sio najisi, kinyesi cha mbuzi na mkojo wake sio najisi. Sungura, njiwa, zebra, umefahamu, swara, hawa wote sio. Lakini mnyama asiyeliwa kama vile mbwa, paka, simba, punda, donki, hawa wote ni najisi. Ndio Mtume anawaambia nendeni mkanywe maziwa yake na mkojo wake. Wale mabwana wakaenda wakanywa, wakapona. Walipopona wakamuua ule mwenye ngamia. Baada ya kuona kuna biashara kubwa hapa, ndio wakatoroka pamoja na mke wake pia wakamchukua. Ndio baadaye ule mwanamke akawa amejifanya amelala, wakati wao wamelala, akachukua ngamia moja akatoroka, akaja mpaka kwa Mtume, akamripotia Mtume. Mtume akatoa majeshi wakaenda wakashikwa. Sasa hii hadithi, maziwa ya ngamia na mkojo wake nitakana ichanganywe. Ile kiwango ambayo umetia ya maziwa ndio nitakana utie kiwango ya mkojo. Unajua mkojo ya ngamia inakula miti miti. Ndio wanakuambia ngamia ambaye anaishi town ni tofauti na ngamia ambaye anaishi msituni. Ngamia wa town atakuwa hali hizo miti, anakula majani ya hei, hawezi kupata hiyo. Anatakana ale miti miti. Ndio wanasema ngamia ambaye amenenepa, huyo si ngamia. Ukimwona ngamia amenona hivi, huyo si ngamia. Ngamia ni mwili yake, ukiona ni mwili subhanallah, ya kupiga safari. Umefahamu? Kwa hivyo unachanganya hii na hii. Inachanganywa tena, unajua ile sio chungu hivyo. Nafikiri wale ambao mshawahi kunywa, nafikiri kuna baadhi yetu wamekunywa hapa, eh? Hata mimi nishawahi kunywa. Sio chungu. Na wallahi ukinywa nusu saa ni nyingi, itakusafisha vizuri sana bila kukata tumbo. Kwanza ikiwa una matatizo ya tumbo itaondoa. Ndio unaona kuna baadhi ya watu wanakuambia bana, mimi nikinywa maziwa ya ngamia tu hivi naharisha, kwa sababu tumbo yako ni chafu, na hii maziwa ikikutana na kitu kichafu lazima itoe. Ukinywa mara mbili mara tatu tumbo yako itakuwa safi na hautoharisha tena. Sasa usiogope baada ya hapo, kunywa maziwa ya ngamia, na ukipata na mkojo yake ndio bora tena, ile ambayo ni fresh. Ndio hapa nikawaelezeni siku zile katika mji wa Namanga. Hapa Namanga ndio karibu sana na Nairobi, hata katika mji wa Kajiado, lakini mimi najua Namanga. Kuna mandugu zetu Waislamu ambao wanafuga ngamia, wamejenga manyumba, wanakodishia nyumba shilingi 5,000 10,000, alafu maziwa ya ngamia na mkojo wake wanakupatia bure kwa time unaitaka wewe, mara tatu kwa siku, mara nne. Wewe unakunywa tu, unakunywa tu, unakunywa tu. Inatibu maradhi ya kansa. Mtu yoyote ambaye anaichukuliwa kansa anapelekwa kule chemotherapy ambaye hakuna guarantee. 98% ya watu wanaofanyiwa chemotherapy hawafaulu, na inamdhoofisha zaidi, inasababisha maradhi mengine katika mwili wake, inajaza vidonda na inang'oa nywele yote ya mwili.
Chemotherapy, mpeleke katika hii mambo ya ngamia, maziwa ya ngamia na mkojo wake ambaye Mungu ametupa bure. Leo kuna watu tumewaona katika dunia hii Waislamu, kwa sababu ya kufanyiwa chemotherapy wameuza manyumba yao, wameuza mashamba yao, wamefilisiwa mali yao. Madaktari wengi hawajali bwana. Unajua daktari akikuona umesimama mbele yake anaona pesa tu, hajali maisha yako na watoto wako, wala hawezi kuadvise mambo haya ambayo tunakuadvise. Tunakuambia bana, wewe kuliko kufanya hii nenda kule. Yeye mahali si operation atafanya operation, mahali ambapo hafai kukupasua atakupasua. Anajua wazi kwamba hapa hautopona atakudanganya, na anajua wazi kwamba hii ni kitu ambayo haiwezekani. Hawezi kuambia ukweli, kwa sababu akikwambia ukweli atakula wapi? Umefahamu? Hawezi kuambia bana, jamani, hii chemotherapy tunafanya, lakini madaktari wamethibitisha. Unaona katika nchi ya Saudi Arabia kuna Muamerika mmoja alikuja katika nchi ya Saudi Arabia wakati wamefungua Saudia hivi juzi, akaifanyia research maziwa ya ngamia na mkojo wake. Kwanza alikwenda akachukua ile mkojo wa ngamia akaipeleka ndani ya laboratory, kwenye maabara, akaipima, haina hata mdudu mmoja ndani yake. Akapima mikojo ya wanyama wengine kama vile ng'ombe, mbuzi, sungura, akapata ina wadudu ndani yake. Lakini maziwa mkojo wa ngamia haina hata mdudu mmoja ndani yake. Ni kitu safi kabisa. Na ndo akaja akagundua kwamba hii ndiyo bora kuliko mtu kufanya chemotherapy. Nafikiri mliona katika mitandao huyu bwana kitu ambaye alifanywa na mwisho wake alipotezwa, hata hajulikani yuko wapi, na kwa sababu alikuwa anaenda kutoa siri na suluhisho imeshapatikana sasa. Na ikiwa itapatikana suluhisho ya mkojo wa ngamia na maziwa yake, biashara yao itaanguka. Sasa hapa huyu bwana anakuwa hatufai, lazima tummalize. Na hivyo ndivyo walivyofanya. Kwa hivyo ndivyo hivyo unavyofanya Sheikh, unachanganya maziwa na mkojo wake, na inshallah hii inatibu maradhi mengi. Hata mtu mfano akiwa ana allergy ya ngozi, unajua allergy ya ngozi haina dawa, inategemea chakula fulani unakula, labda unakula nyama, unakula samaki, inakuletea allergy ya ngozi. Usipokula inawacha. Umefahamu? Ukipaka ile dawa haitibu, lakini kila ukila ile chakula ile hasasia inaanza tena kukuwasha. Sasa maziwa ya ngamia na mkojo wake unakunywa, na ile mkojo unaichukua, unajua unafanya nini? Unaoga naye.
Bila maziwa.
Maziwa na mkojo unakunywa, lakini mkojo peke yake unaogea, unachukua kama lita 5 hivi unaogea, alafu unaiacha kwenye mwili wako kama 1 hour hivi. Kaa naye nyumbani tu. Harufu yake si kwamba ni kali hivyo. Wewe mwenyewe utafurahia. Wallahi haipiti wiki hiyo allergy yako itaisha, na utakula zile vitu ambavyo umekatazwa na utaendelea kula. Hauwezi kuamini. Umefahamu eh? Naam. Kuna swali lingine? Naam.
Kuna haja kuweka asali ndani yake.
Hakuna haja ya kuweka asali ndani yake. Hakuna haja tena ya kuweka asali ndani yake.
Sasa tunaenda hospitalini mara ya kwanza.
No, hakuna, yenyewe ni tamu Sheikh. Maziwa yenyewe ni tamu, nini yenyewe ni tamu. Usio na hofu. Na ukishazoea wewe mwenyewe ukiikosa utaona dhiki.
Ili tuende wote.
Waislamu wote waende. Watu wengi wagonjwa Sheikh. Hasatan wanawake manyumbani wapelekwe huko kuliko wewe kumlaza mtu hospitalini mwaka mzima, nenda kalale kule kwenye ngamia kuliko kumlaza hapa, mabili yatakuja makubwa utashindwa kulipa. Huko takriban ni karibu bure. Naam. Naam Sheikh.
Nini tofauti ya mtu Muislamu akilala na wudu na aache kwamba dunia asiwahi rudi na amuke, na mwenye amelala na hajalala na wudu
Ndio
hajakufa, wote wawili wamekufa, nini tofauti kati yao?
tumeeleza hapa kwanza Muislamu itakana alale ndani ya udhu. Katika usafi wa mtu kuchunga afya yake ni usafi wa mwili. Na mmoja katika usafi wa mwili ni mtu kukaa ndani ya udhu kila wakati. Na hasatan unapokwenda kulala inatakana ulale ndani ya udhu. Unapolala ndani ya udhu, malaika wanakuombea Mungu mpaka alfajiri. Kuna malaika ambaye anayetumwa na Mungu rasmi, anakuja anakaa ubavuni mwako na wewe umelala kitandani. Kazi yake anakuombea Mungu tu kwa sababu umelala katika tohara mpaka asubuhi. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Wewe unageuka kwenye usingizi, hujui kama umegeuka. Unageuka tu, kumbe huku unaombewa Mungu mpaka alfajiri.
Umefahamu? Sasa huyu mtu ambaye ameombewa Mungu na malaika atakuwa sawa na yule ambaye hajaombewa bwana, amelala katika vile bila tahara, atakuwa sio sawa. La yastawun, hawezi kuwa sawa mbele ya Mungu. Huyu ameombewa na malaika, na dua ya malaika inakwenda direct, haina pazia baina yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawezi kuwa sawa, pamoja na kwamba hukumu inabakia katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tumeelekezwa na Mtume kwamba huyu anaombewa na malaika ndio ambao wanaomba. Unatarajia nini kwa huyu bwana? Sio kama unifahamu eh? Naam, naam. Naam, naam Sheikh.
Sheikh, iko sunna ya asr,
Salat al-asr.
iko pia hii ulisema saa hii, saa 4, saa 5 hapo.
Salati dhuha.
Iko time yake.
Kwanza salati dhuha kuna swala aina mbili hapa ambaye zinafanana ingawa ni tofauti. Wengine wakasema kwamba inaitwa salatu al-ishraq. Hii swala ya ishraq Mtume hajawahi kuacha kuswali. Alikuwa baada ya salati al-fajri akikaa msikitini. Ndio unaona tumetaja hapa katika darasa ya wiki iliyopita, wewe ukishaswali salati al-fajri usirudi tena kulala, katika kuchunga afya yako. Kwa sababu kwanza wakati ule ndio wakati wa alfajiri na ndio wakati riski ya waja inagaiwa. Mtume anasema kwamba Mtume kwanza alituombea sisi, akasema, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu nakuomba uibariki umma wangu wakati wa alfajiri yake. Pale baada ya salati alfajiri ndio riziki inaanza kugaiwa, malaika wanashuka wanapeana riziki kwa waja. Sasa wewe unarudi kulala, unaelewa eh? Si mahali pake hapo. Wanasema wanazuoni, ikiwa lazima urudi kulala baada ya alfajiri, lala baada ya swala ishraq, ambapo sasa hivi katika time ya Nairobi ni saa 12:30. Hapo ndio inakuwa jua imeshatoka na wakati wa alfajiri imeshapita. Sasa hapo unaweza kurudi kulala, lakini usirudi moja kwa moja baada ya alfajiri kulala, na ndio pale nitakana ukae pale msikitini, ulete adhkar, usome Qur'ani, kama kuna mawaidha kama haya watu wasikize, umefahamu? Na ukishamaliza uswali rakaa mbili, ikiwa utakaa pale msikitini uswali rakaa mbili tu. Na hii hadithi ameisahihisha Imam Al-Albani, anasema kwamba man salla al-fajr fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu ka ajri hijjatan wa umrah tammatun tammatun tamma. Yani mtu yoyote ambaye atakayeswali salatu al-fajr kwa jamaa kisha akakaa pale msikitini asitoke, anamdhukuru Mwenyezi Mungu, anamdhukuru Mwenyezi Mungu, anaswali, analeta adhkar, anasoma Qur'an mpaka jua ikatoka kadri ya mkuki, ambapo ni saa 12:30. Saa 12:30 alfajiri jua ikatoka. Basi Mtume anasema ukasimama ukaswali rakaa mbili, hiyo swala ndo ambayo inaitwa ishraq. Mtume anasema thawabu yake nini? Kanat lahu ka ajri hijjatan wa umra tammatun tammatun tamma. Ujira wake ni sawasawa na mtu alikwenda haji na umra, tena imekamilika, imekamilika, imekamilika. Na sisi wengi watu hapa hatujawahi kwenda haji. Kwa hivyo angalau wewe isikupite hii, kama uwezi kila siku basi mara mbili mara tatu kwa wiki. Ikiwa itakushinda kabisa mara mbili kwa wiki, itakushinda kabisa angalau mara moja kwa wiki. Labda una dharura, unapeleka mtoto shuleni, unataka kuwahi kazini, mbona mambo ambayo inakungojea, lakini angalau mara moja kwa wiki iweze kupita hiyo. Umefahamu? Lakini kama utaweza kila siku ndio bora hiyo. Sasa hii ikiwa utakaa msikitini usitoke, lakini kama utatoka msikitini ukaenda kufanya kazi zako kule humo, ama ukaenda kusomea Qur'an nyumbani, ikiwa time itafika ya kuswali itakuwa sio ishraq, hiyo itakuwa ni salati dhuha. Na swala ya dhuha na swala ya ishraq time yake za mwanzo inaingia wakati mmoja, na ni saa 12:30 hapa Nairobi. Na salati al-ishraq ni rakaa mbili peke yake, lakini swala ya dhuha unaweza kuswali mpaka rakaa 8. Rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu. Lakini unaweza kuswali rakaa mbili peke yake kama Mtume alivyomuhusia Abu Huraira radhiallahu anhu. Lakini time nzuri ya kuswali swala ya dhuha Ni saa 4 ama saa 5 mchana. Hiyo ndio time nzuri ya kuswali duha. Ndio Mwenyezi Mungu ameapa na hiyo wakati ndani ya Qur'an akasema, wadhuha wal-laili idha saja. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa duha. Wewe fikiria, Mungu ameapia hiyo wakati, si jambo dogo hilo. Wewe ukasimama ukaacha kazi zako ukaja ukaswali. Unajua mara nyingi sisi tunaswalia katika mswala mmoja hapa town inaitwa Hilltop. Kuna hoteli moja inaitwa Hilltop hapa town. Kuna mswala hapo ndani. Subhanallah, mara nyingi inakuwa tuko pale kama saa 4 saa 5, hauwezi kuamini namna watu wanaofunga makazi yao wanakuja katika mswala wa Hilltop kuswali swala ya duha. Wamefunga makazi, wengine wameacha, wengine wametoka, wamekuja, watu wanajaa hivi, utashangaa saa 4 saa 5 msikiti inajaa watu. Namna watu wanavyotafuta kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema ya afya ambayo Mungu aliwapa. Na ndio unaona afya za watu zinakuwa bora. Nafikiri imefahamika Sheikh. Basi mpaka hapa tukomee na inshallah. Naam. Nafikiri time imeisha Sheikh.
Sheikh, kuna rakaa 12 ambazo huswaliwa kila siku, lakini siku ya Ijumaa inakuwaje hapa?
Okay, siku ya Ijumaa nitajibu kwa haraka haraka. Watu wengi wanakosea siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kwanza haina swala ya kablia, upate kujua hiyo. Sio kama salati dhuhur. Wewe umekuja msikitini umepata khatibu yuko juu ya mimbar, utaswali tahiyatul masjid kabla hujakaa. Hii si nyumba yako. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, inataka kuamkuliwa, ina maamkuzi yake. Kwa hivyo utaswali tahiyatul masjid. Lakini umekuja msikitini mapema, mfano saa 2, saa 1, utaswali swala za sunna tu ambaye ni muqayyad. Mtume alitoa ruhusa watu waswali, lakini sio sunna ya kablia. Leo unakuta baadhi ya watu khatibu anapanda juu ya mimbar, alafu inaadhiniwa, ikishamaliza adhana tu khatibu anaanza kutoa khutba, baadhi ya watu wanasimama kuswali. Hakuna sunna hapo. Lakini ukimaliza kuswali Ijumaa ukaamua kuswali sunna ya baadia ya Ijumaa msikitini, utaswali raka 4. Wengi wa watu wanakosea, wanaswali baada aljumaa baadia ya Ijumaa raka 2. Si mahali pake hiyo. Baadia ya Ijumaa ni raka 4. Ndio Mtume alivyofanya na ndivyo alivyowaambia maswahaba. Lakini ikiwa utaamua kwenda kuswali baadia ya Ijumaa nyumbani kwako, utaswali raka 2 peke yake. Ndio hapo wanasema wanazuoni kana kwamba Mtume anawahimiza Waislamu waswali hizi swala za sunna manyumbani mwao. Lakini ikiwa utaamua kuswali hapa msikitini sunna ya baadia ya Ijumaa, utaswali raka 4, raka 2 utatoa salamu, raka 2 utatoa salamu. Na leo ukiangalia majority ya watu baada ya Ijumaa wanaswali raka 2 wanaondoka. Sasa unapofanya ibada aina yote, fanya inavyotakana kufanywa, si unafanya ili watu waone fulani amefanya. Ndio Mtume akasema kwamba Mtume Muhammad anasema kwamba inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapofanya matendo aina yote ile, anafanya inavyotakana kufanywa. Si unafanya basi ionekane fulani aliswali, fulani alifunga, anafunga saumu ya sunna na macho yake wazi, mdomo yake mchafu. Sasa iko wapi saumu ya sunna? Ufanye inavyotakana kufanywa. Kwa hivyo baada ya salati aljumaa umeamua kuswali sunna ya baadia msikitini raka 4, lakini kama utaamua kwenda kuswali nyumbani kwako utaswali raka 2 peke yake baada ya aljumaa. Nafikiri imefahamika Sheikh. Aqulu qawli hadha, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.